Wakili msomi mdogo wangu Mahinyila, naenda kukaa, tafadhali sana, dakika 5 zinakutosha ili baada ya hapo tumlete makamu.
Watu wa Sirari, hebu wekeni hivi kama mimi tusalimiane pia. Sirari peoples. Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu kaka yangu John Heche, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi vijana wa Chadema tulikuunga mkono kabla hujachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, na mpaka sasa tunakuunga mkono na tunazo sababu za msingi za kukuunga mkono. Sababu yetu kubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ambayo ilitufanya tukuunge mkono kwa kiwango kikubwa vijana wa Chadema ni kwamba toka mwaka 2008 2009 ulipokuwa diwani hapa Tarime na baadaye ulivyokitumikia chama chetu mpaka umegombea umakamu mwenyekiti wa chama, sauti yako haijawahi kubadilika kwenye kuipigania haki. Na sisi vijana wa Chadema, kwa sababu tumekuwa ni vijana ambao tunaamini katika haki, hatujawahi kuona aibu na hatutakuja kuona aibu kukuunga mkono wakati unafanya mapambano yoyote ya kusimamia haki. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mwaka 2009 wakati wa Afrika tuna matumaini makubwa sana ya rais wa 44 wa Marekani Barack Obama kuchaguliwa, tulikuwa na matumaini makubwa na tulijiona kama Waafrika tunaenda kuiongoza dunia. Mwaka 2009 wakati Rais Obama ametembelea Ghana, alipokuwa anazungumza na bunge la Ghana, Obama alisema Africa doesn't need strong men, it needs strong institution. Barack Obama alisema Afrika haihitaji watu imara, haihitaji watu bora. Afrika inahitaji mifumo imara, inahitaji taasisi imara. Maneno hayo ya Barack Obama yalikuwa ni kama ilivyo sindano chungu, lakini ili upone ni lazima ingie mahali fulani mwilini mwako. Dawa ni chungu, lakini ili upone ni lazima umeze. Na sisi watu wa Chadema, kama kweli tunataka kufanya mageuzi kwenye taifa hili, na njia ngumu tunapaswa kuipita, na njia hiyo vijana wa Chadema tumeamua kuipita. Hata kama kuna mtu yuko ndani ya Chadema hataki kupita njia hiyo, sisi vijana wa Chadema tutashughulika naye. Tusipopita njia hiyo, hakuna ukombozi wowote tutakaopata kwenye taifa hilo. Taifa hili limeoza kwenye kila mahala. Mifumo ya taifa hili imeoza kwenye kila kitu. Tuna bunge la hovyo, tuna serikali ya hovyo, tuna kila aina ya taasisi ya hovyo kwenye taifa hili. Ili tulikomboe taifa hili tunahitaji kuwa na mifumo imara. Ili tuliokoe taifa hili tunahitaji kuwa na taasisi imara. Sasa uimara huu hatuwezi kuupata kokote bila kufanya mabadiliko kwenye taifa hili. Tuwe na katiba mpya. Katiba ndiyo mkataba kati ya wananchi na serikali ya namna ya kuongoza maisha yao. Ndugu zangu wana Chadema, hatuna njia nyingine yoyote ya kuipita zaidi ya kuipambania katiba mpya ya taifa letu. Leo chama chetu kinasema no reforms, no election. Kwa maneno mengine, kauli hiyo inachosema ni kwamba mifumo ya uchaguzi ya taifa hili ni ya kishetani. Mifumo ya uchaguzi kwenye taifa hili imewafanya polisi ambao wamepewa kazi ya kimungu, kazi ya kulinda raia na mali zake. Mifumo ya uchaguzi kwenye taifa hili imewafanya polisi wawe ni vibaka wa uchaguzi, wanaiba uchaguzi mchana kweupe. Hatutakuja kulikomboa taifa hili, hatutakuja kulikomboa taifa hili kama hatutabadilisha mfumo mzima wa uchaguzi. Ndio maana tunasema no reforms, no election. Watu mnalalamika ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha kwenye taifa hili unasababishwa na katiba ya hovyo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kuna mtu anaitwa waziri kwenye taifa hili. Waziri amepewa mamlaka ya kutengeneza tu utaratibu. Leo kwenye lita moja ya petroli kuna aina ya kodi zaidi ya aina 20. Yako mataifa ambayo, ziko nchi ambazo wao haya mataifa haya yapo kwenye mlango wa bahari. Petroli inayoshushwa Dar es Salaam inapelekwa Zambia na Kongo huko, lakini wao wananunua bei ndogo kuliko tunanunua Tanzania. Mnajua sababu ni nini? Tupo kwenye taifa ambalo rais akiwa na mtoto wake ni waziri, wanaweza wakakaa nyumbani ndani wakaamua kesho wa Tanzania mnunue kilo moja ya sukari 20,000 na mtanunua. Mambo haya ni lazima sisi kama Watanzania, kama vijana wa Chadema tuhakikishe tunayapigania. Mwisho, Vijana tunalalamika tatizo la ajira. Msingi wa tatizo la ajira kwenye taifa hili ni mfumo mbovu, kuanzia mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu ya taifa hili unawapa wanafunzi mikopo, lakini wakimaliza vyuo haujui watu hao wanaenda kufanya kazi wapi. Ni mifumo ya kishetani. Leo tunalalamika kwamba vijana wa taifa hili wanapotea. Vijana wa taifa hili kwa mfano wakina Soka wamepotea kwa sababu walidai katiba mpya. Watu walioko madarakani kwa sababu wananufaika na mfumo huu.